Habari mtazamaji wa PJ Projects, karibu kwenye kipindi chetu cha siku ya leo, na leo hii tutakwenda kuzungumza na wale vijana ambao wanaelekea kukata tamaa, lakini pia watu wote ambao wanashindwa kuanza wakiwa na sababu mbalimbali za kuweza kushindwa kuanza, kwa sababu tunajua kabisa katika maisha ya ubinadamu, haijalishi katika nyanja yoyote ya maisha, unajua starting the first step ni kitu ambacho ni cha msingi sana kuliko hata hayo mamitaji tunayofikiria kila siku. Lakini leo hii nina mwenzangu hapa ambaye atatusaidia siku ya leo kutupa neno la faraja ambalo hilo neno litaweza kutusaidia sisi kuweza kuendelea kusonga mbele na kutokata tamaa katika nyanja mbalimbali za maisha, hasa katika biashara. Kama unavyojua tunazungumza na vijana kila mara kwenye channel yetu hii, ni jinsi gani basi ambavyo wanaweza kujiinua kiuchumi kupitia ujasiriamali na biashara. Kwa hiyo leo hii niko na mwenzangu kama nilivyosema mwanzoni, ni mchungaji anaitwa Bwana Brighton, anajitambulisha mwenyewe ni nani, lakini pia atatuambia ni namna gani basi kijana anaweza kaanza kufanyia kazi ndoto zake mpaka akaweza kufikia malengo aliyojiwekea katika maisha yake. So karibu sana Bwana Brighton. Hii ni PJ Projects na hawa ni ambao wanakusikiliza hapa na wanakutazama hapa ni vijana au watu wa rika mbalimbali ambao wanaweza kutuangalia kutoka nchi mbalimbali na duniani kote. Wanataka kusikia ni neno gani basi ambazo unaweza kuwapa wakaweza kufarijika na wakaweza kuanza hata kama wamekata tamaa. Karibu sana.
Asante. Kwa kuanza, Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna kitu aliweka ndani yake. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kuupata utajiri.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza ambacho Mungu alimpa mwanadamu ni nguvu, na ile nguvu akiitumia anaweza kuupata utajiri. Na ndio maana siku za nyuma kuna watu waliibuka wakisema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Ni nguvu zake mwenyewe. Exactly.
Lakini kitabu cha Wafilipi sura ya 4 Biblia imesema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo kama Mungu amekupa nguvu, tayari ameweka utajiri ndani yako. Kwa hiyo ukitumia nguvu ulionayo, tunapozungumzia nguvu, nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Unaweza kuwa una nguvu ya kiakili, nguvu ya mishipa kama hivi misuli, una nguvu ya fedha, una nguvu ya watu. Ukijua kuwatumia hao, ukajua kutumia rasilimali ulizonazo, unaweza kuwa una nguvu, labda hauna nguvu ya mwili, lakini una misitu, una ardhi, tayari ile ni nguvu. Biblia inasema Mungu anatupa nguvu za kuupata utajiri. Kwa cha kwanza kabisa kwa mtu ambaye anatakiwa aanze, ajitathmini, je, anazo nguvu na ni aina gani ya nguvu alizonazo?
Okay, sawa, nashukuru. Kabla tujaendelea, unajua kuna kitu umekizungumzia hapo ni very powerful. Kwa mfano unavyozungumza kwamba Mungu amekupa nguvu. Kuna vijana wengi wanasema hawawezi kuanza kufanya ile biashara wanaotaka kufanya kwa sababu hawana mitaji. Je, hivi mtaji ni nini? Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa mtaji ni nini. Je, ni fedha peke yake au kuna kitu kingine? Kwa sababu katika maandiko matakatifu umeweza kuzungumza kwamba Mungu amekupa nguvu. Mungu pia amekupa vitu vinavyokuzunguka. Kwa mfano kama ardhi umezungumzia hapo, amekupa misitu, amekupa bahari, amekupa vyanzo mbalimbali. Je, tunaweza tukavitumiaje hivyo vitu tukaweza kufikia ndoto zetu?
Yaani kwanza mtaji ni kitu chochote kinachokuzunguka ambacho kinaweza kikazalishwa ama kikazalisha. Ardhi inazalisha, kwa hiyo ardhi inaweza kuwa mtaji.
Ndio.
Maji yanazalisha, kwa hiyo maji yanaweza kuwa mtaji. Misitu na miti inazalisha, kwa hiyo misitu na miti inaweza kuwa mtaji. Lakini una sauti, unaweza kuwa ni mwimbaji, imo ndani, kwa kutumia sauti yako hiyo ikawa ni mtaji.
Ndio.
Lakini una nguvu. Kuna watu wananyanyua mavyuma, wanaingia kwenye mashindano ya kunyanyua mavyuma. Wewe ni lipande la baba, ni kijana, una nguvu zako vizuri. Yaani zile nguvu zako tu tayari ni mtaji. Kumbuka, Wahenga walisema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Nguvu zake. Ndio. Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri kwa siku ya leo umepata neno la faraja kabisa kutoka katika Biblia, lakini pia maneno ya faraja kutoka kwa mwenzetu hapa, mchungaji wetu Brighton Francis ameweza kutufariji kabisa. Naamini kabisa mpaka hapo ulipo unaweza ukaanzia hapo hapo ulipo. Haijalishi uko katika hali gani, wewe ni mlemavu, wewe ni mtu mzima, wewe ni kijana, wewe ni yaani, haijalishi uko katika state gani ya maisha, unaweza ukaanza hapo na ukaweza kufanikiwa kwenye maisha yako. So asante sana, tutakuwa tunakuletea vipindi vya namna hii kila siku, na tutapokuwa tunampata mchungaji kama hivi, tutakuwa tunamleta pia hapa, atatupa neno la faraja kutoka katika Biblia ili tuweze kuona jinsi gani basi Mungu ametupa kila kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuanza. Kwa hiyo mtaji sio pesa peke yake. Angalia kitu gani kinakuzunguka wewe, una kipaji gani eh? Amesema kama una maguvu mengi sana unaweza ukaenda hata nchi za watu ukapigana ukatuletea medali, unaelewa? Kwa hiyo kuna kipaji, kama una kipaji pia inaweza kuwa ni mtaji tosha kabisa wewe kuweza kuanzisha biashara ulionayo. Asante sana, nikutakie siku njema. Mimi ni Pius Juice na hii ni PJ Projects. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea. Usiache kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja tunapoweka video nzuri kama hizi. Asante sana, nikutakie siku njema. Peace. Asante sana bwana mchungaji. Kushukuru. Karibu tena.
Habari rafiki, pole na mchoko wa safari ndefu ya kusubiri ajira kwa muda mrefu. Leo nimekuja kwako na kitambaa cha kukufuta machozi, jasho na mawazo na kukuvisha vazi la kujiajiri lisilochakaa na litakalokupa nguvu ya kujiamini milele. Basi shusha pumzi kidogo. Ni habari njema kutoka PJ Projects. Ukiwa karibu na PJ Projects, maisha ni rahisi sana, kwani unaweza kujifunza kuhusu ujasiriamali na kazi za mikono kama sabuni za magadi, shampoo, chaki, jiki, shower gel, mafuta ya mgando, tiles cleaner, batiki, windows cleaner, sabuni za mwarobaini, sabuni za karoti, sabuni za parachichi, sabuni za mpapai, tambi za dengu, crepes na mishumaa. Hebu tabasamu kidogo basi. Gharama za mafunzo tunatoa ofa, badala ya shilingi 25,000 utalipa shilingi 10,000 tu. Elimu hii unaweza kuipata kupitia simu yako ya mkononi kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, na ndani ya magrupu wanafunzi watapata zawadi ya kitabu cha Softcopy chenye masomo yote bure. Jinsi na namna ya kujiunga, wasiliana nasi kwa namba ya WhatsApp ni 0754 74 57 98. PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali.